Na Jeshi la Kujenga Taifa limeonyesha uwezo mkubwa katika shughuli operation mbalimbali katika nchi hii. Je, kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa kuwa hata na kambi ndogo ndogo mbili hata za wanajeshi watano sita kuzunguka mlima Kilimanjaro, kwa sababu kwenda mbele inawezekana wivu mkubwa ukajitokeza kwa sababu ya matangazo makubwa ambayo tunayafanya ya kuleta watalii katika nchi. Swala ni kwamba je, kwa nini serikali isione umuhimu wa kuwa na kambi ndogo ndogo mbili za jeshi ili kulinda mlima Kilimanjaro? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa Katanga Kalenga, kama ifuatavyo. Tukio hili la moto mlima Kilimanjaro linajitokeza pia na maeneo mengine na linatokana na baadhi ya watu wasiopenda mema ambao pia hawataki hata uhifadhi, kuchoma moto maeneo yote yanayotakiwa kuhifadhiwa kama ambavyo tunatarajia ingekuwa kupitia elimu mbalimbali zinazotolewa kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa kuwa sasa tumeona tatizo hilo na katika kipindi cha muda mrefu hatukuwa tujapata moto kwa kiwango hicho kwenye mlima huo Kilimanjaro, liko jambo tumejifunza na ushiriki wa majeshi yetu yote, JWTZ, jeshi la mgambo, jeshi la polisi, lakini na wananchi pamoja na scout na wale makundi mbalimbali yaliyojitokeza kwenda kuzima moto. Tayari baada ya zoezi hilo litakapokamilika, tutakaa chini kufanya tathmini. Swali lako ambalo limeingia pamoja na ushauri tutauzingatia, ili sasa tuwe na mkakati endelevu kwenye maeneo mengi muhimu ambayo yatakujitokeza tatizo la moto, ikiwemo na kuimarisha kitengo cha maafa na hasa kwenye maeneo ya moto, kuwa na vifaa, kuwa na wataalamu ambao pia wanapata mafunzo ya mara kwa mara ili tuweze kukabiliana na majanga haya yanapotokea popote pale. Mheshimiwa Spika, naomba kupokea pia na ushauri aliotoa Mheshimiwa Kiswaga. Mheshimiwa Spika, kama tunavyofahamu, katika mfululizo wa vikao vya Bunge, siku ya Alhamis imekuwa ikitengwa maalum kwa ajili ya kutoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kuuliza maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu kwa lengo la kupata mrejesho kutoka kwenye serikali kuhusu masuala mbalimbali ya kisera yenye maslahi mapana kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, Alhamisi ya leo itatumika tofauti kidogo pengine na ilivyozoeleka. Leo badala ya kusimama hapa na kupokea hoja ya maswali ya papo kwa papo kutoka kwa waheshimiwa wabunge wenzangu, nitaomba uridhie nitumie fursa hii kutolea ufafanuzi masuala kadhaa ambayo si tu yameibua mjadala miongoni mwa waheshimiwa wabunge ndani ya bunge lako tukufu, lakini pia yamebeba maslahi makubwa ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, swala la kwanza ni kauli ya serikali kuhusu kuzuka kwa moto katika hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro. Vile vile nitatoa kauli ya serikali kuhusu utekelezaji wa zoezi linaloendelea nchini la utambuzi wa mifugo kwa kutumia hereni za kielektroniki. Moto katika hifadhi ya Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, tarehe 21 Oktoba mwaka 2022 majira ya saa 2:30 usiku iliripotiwa taarifa ya kuzuka kwa moto katika bonde la Karanga lililopo ndani ya hifadhi ya taifa Kilimanjaro KINAPA. Serikali inaendelea kuchunguza chanzo cha moto huo ili kuchukua hatua stahiki. Jitihada za udhibiti wa moto zimefanyika kwa ushirikiano na wadau mbalimbali hadi leo tarehe 3 Novemba 2022. Zoezi la uzimaji linaendelea vyema na moto umethibitiwa kwa kiasi kikubwa katika maeneo korofi. Mheshimiwa Spika, zoezi la uzimaji moto linaendelea vizuri kwa mafanikio makubwa, pamoja na kuwa na changamoto kadhaa ikiwemo upepo mkali ambao ulikuwa mara kwa mara unabadilisha mwelekeo, uwepo wa miinuko mikali na makorongo makubwa, mrundikano wa mboji ambayo huhifadhi moto kwa muda mrefu na uoto wa mimea ya asili aina ya erika ambayo inashika moto kwa urahisi na hivyo kusababisha moto kusambaa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kuwa moto huo unadhibitiwa.
Ninatoa shukrani za pekee kabisa kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kwa kutoa helikopta 2 na askari 878 kuongeza nguvu katika zoezi la uzimaji moto ambao umedhibitiwa kwenye maeneo mengi. Mheshimiwa Spika, wakati wa zoezi la uzimaji moto kwenye bonde la Karanga linaendelea, matukio mengine ya moto yaliyobainika ndani ya hifadhi ya Kilimanjaro ni kwenye msitu wa asili katika eneo la Ubetu Samanga wilayani Rombo na eneo la Mandara wilaya ya Marangu. Moto huo ulidhibitiwa na kuzimwa na vikosi vyetu vya Jeshi la Ulinzi Tanzania TPDF, askari wa Jeshi la Uhifadhi, Jeshi la Akiba Mgambo kutoka wilaya za Rombo na Longido na Jeshi la Polisi kutoka mkoa wa Kilimanjaro. Tukio hili limesababisha hasara, hofu na kuteketea kwa kilomita za mraba 33 za uoto wa asili, uharibifu wa mandhari ya ukanda wa juu wa hifadhi na kuteketeza viumbe mbalimbali. Hata hivyo, kutokana na jitihada za serikali na wadau, tumeweza kuokoa maeneo muhimu ya utalii kwa kupanda mlima ambayo yamebaki salama na hivyo shughuli ya utalii kuendelea kama kawaida. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na changamoto ya moto inayojitokeza kwenye maeneo ya hifadhi ikiwemo mlima Kilimanjaro, naielekeza Wizara ya Maliasili na Utalii kushirikiana kwa karibu na TANAPA pamoja na KINAPA katika kuhakikisha kuwa: moja, kinaundwa kitengo ndani ya TANAPA na KINAPA cha kukabiliana na majanga au maafa yanayotokea ndani ya hifadhi. Mbili, kuwekeza kwenye matumizi ya teknolojia ya kisasa hususan katika tahadhari, utambuzi na uzimaji moto. Na tatu, kuimarisha shughuli za doria na uokoaji wa kushirikisha jamii na wadau. Mheshimiwa Spika, mwitikio wa wananchi na wadau wengine katika kuzima moto ulikuwa mkubwa na wengi walifanya kazi kwa ari kubwa na kuhakikisha zoezi la kuzima moto linaisha salama bila kuleta madhara kwa watalii au miundombinu ya shirika. Kwa mara nyingine, natoa shukrani za dhati kwa Wizara ya Maliasili na Utalii, pia shukrani za dhati kwa viongozi wa mkoa wa Kilimanjaro, majeshi yetu, TANAPA, KINAPA, taasisi nyingine za serikali pamoja na zisizokuwa za serikali, ikiwemo pia Scout, UVCCM, wananchi wa vijiji kutoka wilaya za Rombo, Siha, Moshi mjini na vijijini, pamoja na wadau wote walioshiriki kikamilifu katika uzimaji wa moto. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuboresha uwezo wa kupambana na majanga kwa kuimarisha kitengo cha maafa, mifumo ya kisheria na ya kitaasisi na kutoa mafunzo ya pamoja kwa vyombo mbalimbali. Wakati wote serikali itahakikisha upatikanaji wa vifaa vya tahadhari, uokozi na utoaji huduma mapema kwa waathirika.